بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Safar mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita jina Arrazaq na Arraziq, tukafikia kauli ya mwandishi jazakallahu khairan, qala ورزق الله لعباده نوعان, na riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake iko kwa namna mbili. Al-awwalu rizqun 'amun yashmalu al-barra wal-fajira wal-mu'mina wal-kafir wal-awwalina wal-akhirin, wa huwa rizqu al-abdan وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Kuna riziki ambayo imewaenea watu wote, wema kwa waovu, waumini kwa makafiri, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Nao ni riziki ya kiwiliwili. Hakuna kiumbe chochote katika hii ardhi isipokuwa ni juu yake Allah subhanahu wa ta'ala amewapa dhamana kuwa atawaruzuku viumbe wote, awe ni mu'min awe ni kafir awe atakavyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtoaji riziki kwa wote subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni riziki am, ni riziki ambayo imewaenea watu wote. Wala yani رزقه سبحانه للكافر وتوسعته عليه بالأموال والأولاد ونحو ذلك رضاه عنه، فإنه سبحانه يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. Haimaanishi Allah subhanahu wa ta'ala kumpa riziki kafir na kumkunjulia katika mali na watoto na mfano wake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi naye yule kafiri. Haimaanishi hivyo. Haimaanishi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa fulani katika kufar leo kwa mfano akazungumzwa ndio tajiri mkubwa ulimwenguni. Haimaanishi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi naye. فإنه سبحانه يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. Allah subhanahu wa ta'ala hii dunia humpa yule anayempenda na yule asiyempenda. Na haya ni kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti ad-dina illa liman yuhibbuhu. Allah subhanahu wa ta'ala humpa katika hii dunia yule anayempenda na yule asiyempenda, na wala sio kipimo kuwa mtu ni tajiri basi huyo Allah yuko radhi naye. Hivi ni vipimo ambavyo hupima kufaru, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, qala ta'ala وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. Kufar walikuwa wakisema sisi tuna mali nyingi zaidi na watoto wengi, Wala sisi hatutaadhibiwa. Kwa mizani yao ikawa kuwa wao hawataadhibiwa kwa sababu wamepewa mali nyingi na wamepewa watoto wengi. Allah subhanahu wa ta'ala sema: قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Sema uambie, hakika Mola wangu humkunjulia riziki na humdhikisha amtakaye, lakini watu wengi hawajui. Na hii ndiyo fikra ambayo wajaribu sana hao wachungaji wa Kinasara kuwalisha wafuasi wao katika kufaru. Allah subhanahu wa ta'ala sema: ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la ya'kuluna amwala an-nasi bil-batil wa yasudduna an sabilillah. Wengi enyi mlioamini, wengi katika hawa mnaowaona maruhbani hawa na hawa ahbar al-yahud wan-nasara hula mali za watu kwa batil, lakini wamewalisha fikra kuwa yule aliyefungukiwa katika dunia huyo ambarikiwa, huyo yuwapendwa na Mola wake. Sasa yaweza kufikia wakati ukamwambia mtu, angalia, huoni kama yule yuwachezea, yuwaiba hizo senti zenu? Asema ingelikuwa ni mwizi, ni mtu mbaya, asingebarikiwa, yani asingekuwa na dunia. Juzi tulikuwa tumuona na baskili, leo atembea na gari kubwa kama lile, huyu bila shaka amebarikiwa. Kwa hiyo kwa namna hii ndio jamaa huwala wale wafuasi wao, kwa sababu ndio fikra zao kuwa mtu akifunguliwa katika dunia maana yake huyu apendwa na Allah. La, wallahi hata si hivyo, si hivyo kabisa. Bali hii dunia si chochote mbele ya Allah. Mtume sallallahu law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udah, ingelikuwa hii dunia mbele ya Allah ni sawa na ubao mmoja tu wa mbu, ma saqa minha kafiran sharbata ma, Allah asingemnywesha kafiri katika hii dunia hata tama la maji. Lakini ad-dunya ahwan 'inda Allah min dhalika, lakini hii dunia mbele ya Allah ni twevu zaidi kuliko ubao mmoja wa mbu, si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana muona hata kufar pia walala wapata afya yao, awafungulia katika dunia, awapa mali, awapa watoto. Kwa dunia hii si mizani ya kuwa Allah amemridhia mja ama amemkasirikia. Usione Allah amekufanyia dhiki katika riziki yako kuwa Allah hakupendi. La, wallah. Kwa sababu ukimwangalia mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kushiba siku tatu mfululizo alayhi salatu wassalam, na yeye ni mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam, aweza kulala na njaa mpaka ajikunja. Mtume sallama aweza kutoka ndani ya nyumba yake aenda nje kwa sababu ya njaa. Na nyote mwajua kisa cha Abu Bakar na Umar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakutana pamoja wakiwa na njaa, hawana chakula. Mtume sallama akiwa ni mtume wa huu umma, Abu Bakar as-Siddiq ni mbora baada ya Mtume sallam katika huu umma, kisha anayefuata Umar al-Khattab radhiallahu anhu. Hawa wabora kabisa, na wapigwa na njaa mpaka watoka kwenye majumba yao. Kwa hivyo hii dunia si mizani, wala mtu aondoe katika akili yake kuwa kwa sababu amedhikika katika dunia Allah hampendi. La, wallah. Yawezekana kuwa mtu amefunguliwa katika dunia na si chochote mbele ya Allah, kafir mulhid, na Allah akamfungulia. Na pia aksu, yawezekana Allah kumfungulia mu'min akampa mali nyingi, na hii haimaanishi kuwa yule pia Allah amchukia ndio maana amemfungulia katika dunia. La, kwa la huku wala huku. Usiitumie dunia kuwa ni kipimo cha kupima kuwa huyo Allah yuko radhi naye au huyo Allah yuko radhi naye.
Allah subhanahu wa ta'ala hilo akaliweka wazi zaidi na kuambia wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, na si mali yenu wala watoto wenu watakaokukaribisheni kwetu muwe karibu na sisi. Illa man amana wa amila salihan, isipokuwa aliyeamini na kutenda mema. Faulaika lahum jazaa'u adh-dha'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Hao basi walioamini na kufanya mema watapata malipo zaidi kuliko yale walioyafanya au kwa yale walioyafanya katika amali njema zilizozifanya, watapata ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nao watakuwa salama kabisa katika majengo ya ghorofa ya peponi. Fil ghurufati aminun. Sallallahu alaihi wasallam. Waqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kasema ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, yani wao wadhania kule tunavyowakunjulia katika mali na watoto wakafikiria ni khairi kwao. Nusari'u lahum fil khairat, wapewa upesi upesi ile khairi hapa duniani, wamalizi hapa duniani. Bal la yash'urun. Na wengi katika watu kwa kweli wakifungukiwa katika dunia wajisahau, la yash'urun. Na wakati mwingine mtu ni bora kwake yeye kubaki hali yake aliyokuwa nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala mbakisha vile kwa sababu ya kile alichomwandalia kesho akhira. Wangapi katika wale ambao walikuwa katika hali nzuri walipofungukiwa katika dunia wakajisahau, wakageuka kutoka kuwa walikuwa ni watu wa kheri na watu ambao wako karibu na amali njema, ghafla amegeuka mtu mu'jabun binafsihi, na kibri, ajiona kuna kama yeye, ghafla tu. Na wakati alipokuwa ni mtu wa kawaida tu, riziki yake hiyo hiyo ya tabu tabu, alikuwa katika kheri kubwa sana. So wakati mwingine binadamu achukia ile hali nzito ya kidunia, lakini ikawa ni kheri kwake, na akapenda ile hali ya kukunjuliwa katika dunia ikawa si kheri yake. Wallahu musta'an. Ingawa mtu akifunguliwa katika dunia na akawa ni katika watu wa kheri, ni kheri juu ya kheri, kwa sababu ataitumia dunia yake katika kumkaribisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى كلا نمد هؤلاء وهؤلاء, wote hao tuwakunjulia, au tunawakunjulia hawa na hao, waumini wasiokuwa waumini, wote Allah yakunjulia. Min atai rabbik, katika vipaji vya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wama kana ata'u rabbika mahdhura, wala neema za Mola wako hazizuiliki. Allah humfungulia anayemtaka. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Angalia vipi tulivyowafadhilisha baadhi yao kuliko wenginewe hapa duniani, na hakika akhira ni yenye daraja kubwa zaidi na fadhila kubwa zaidi. Akhira watu watapishana kwa daraja nyingi sana. Wacha kuwa hawa kufara kwenda motoni na washirikina, baina ya waumini kadhalika katika pepo ya Allah watakuwa katika daraja tofauti tofauti. Walikullin darajat mimma amilu, kulingana na amali zao Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka katika daraja zao. Na ukitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumzia daraja za watu wa peponi, kuwa daraja moja ni kama baina ya mbingu na ardhi, alafu akwambie innaka lan tasjuda lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha daraja, hakika wewe hutamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala sajida moja tu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua kwa ile sajida moja uliyosujudu daraja moja katika pepo yake. Yani Ma baina samai wal ardh. Kisha umuona mwenzako yusali sunna, leo akaa habari una huyo asujudu mara nne, angupita mara nne huko juu, na wewe hata habari una. Yani kuna baadhi ya wewe endelea endelea swali, utamuona huko huko, utatamani kama hukumwambia endelea endelea, na wewe pia ungechangamka ukafanya ibada. Yani watu wamekuwa leo jambo la ibada waliona nzito sana, mbali na ile faradhi basi yalla. Tena uweza akauliza mtu, hii sasa ni wajibu ama ni sunna? Akiambiwa sunna, oh basi sunna ina neno, sunna ndio ifanywe, sio? Wallahi mtihani sana, mtihani mkubwa sana tunao sisi. Watu kuona kama sunna ni kitu kidogo, yani mtu aweza kuacha haina neno. La, kuna daraja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kubwa mno, akbaru darajatin wa yani ukiangalia daraja kubwa mno, wa akbaru tafdila, na baina yao hawa kuna masafa makubwa sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahla aljannati la yanzuruna ila ahli alghurafi kama yanzuru ahadukum ila alkawkab alghabir fi ufuq as-samaa. Yani hao watu wa peponi wawaona wenzao wale, pamoja na kuwa hakuna mtu atajiona na upungufu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu atajiona na upungufu. Ikiwa mtu mmoja peke yake kipewa ardhuha ka ardhi samai wal ardh, upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, upana usio refu, yani adna ahli aljannati manzilan, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yu'ta mithla ad-dunya wa 10 amthaliha. Hii dunia mnaoiona, nikisema dunia si Mombasa jamaa, ukaangalia huku ukaangalia huku, sema saizi ya dunia yote hii mara 10, dunia yote hii mara 10, huyo ndio daraja ya chini kabisa. Do, hebu fikiria wewe, huyo atakuwa yuishi vipi? Huyo wa chini huyo, ushawahi kufikiria hivyo? Daraja ya chini kabisa, yule wa chini wa mwisho yule aliyoingia peponi baada ya kuwa ametoka kwenye moto wa Jahannam, waliyadhu billah, akawa yuko nje ya moto wa Jahannam, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumwambia, huu moto umenichoma uso wangu, niweke mbali ya Rabbina. Kisha ataonyeshwa mti ule, ataomba apeleke karibu na mti ule, mpaka mwisho ataikia wapi? Nje ya pepo. Asikia sauti za watu wa peponi, mwisho akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuingize peponi. Hadith maarufu ambayo ya yule akhir man yadkhul aljanna. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, atardha an takuna mithla malikin min muluki dunya, waridhia nikikufanya kama mfalme katika wafalme wa dunia. Fayaqulu bala ya rab, fayaqulu laka mithlahu wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu, akirejea mara 10 subhanahu wa ta'ala. Hatta qala ar-rajulu atastahzi'u bi ya rab wa anta rabbul alamin. Huyo ajiona basi yuko juu kabisa kuliko wote. Kif bi ashab al-firdaus al-a'la, huyu mpaka yosema hivi, ya Rabbi wanifanyia mzaha bwana, na wewe ndio Mola mlezi wa ulimwengu wote, utanipa yote hiyo. Kuna wengine washatangulia huko zamani, wako juu sana. Na ndio maana Mtume sallama akatuelekeza tunapoomba pepo, usiombe pepo tu, is'alullah al-firdaus fa innahu a'la al-janna. Si kuomba pepo, tunauiombe firdaus, sababu ndio janna iliyokuwa juu kabisa. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu waomba lakini wanashaka shaka, sijui. Na kuna wengine watumia maneno mabasi, si bora uingie tu. Si uingie tu. Allah subhanahu wa ta'ala kuingiza na kunyanyue juu kabisa. Muombe sana. Na kwani nini hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Si chochote ya akhi. Si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu watapishana daraja kubwa sana ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kubwa sana, mpaka watakuwa watu wa chini wawaona wale walioko juu kalkaukabil ghabir, kama nyota iliyokuwa mbali kabisa, fil ufuq, kule kwenye horizon kule mbali kabisa, yule mwingine yuko kule. Masahaba waliposikia hivyo wakasema tilka manazilul anbiya, hivyo vyeo vya mitume. Qala la bala Rijalun amanu billahi wa rusulihi, ni watu wamemwamini Allah na mtume wake, watakuwa katika daraja hizo. Sallallahu alaihi wasallam. Walaysa kathratu al-ataa fi ad-dunya dalilan ala karamati al-'abdi 'inda Allah, kama tulivyotaja kuwa mtu au mja apewa vipaji vingi katika hii dunia si dalili ya kuwa yeye ni mtukufu mbele ya Allah. Kama anna qillatahu laysa dalilan ala hawanihi 'inda, kama vile uchache wa dunia, mtu kupewa uchache kichache katika dunia haimaanishi kuwa yeye ni mtoevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min haangalii mizani ya kupendwa au kuchukiwa na Allah kwa kupitia dunia, pamoja na kuwa wengi leo katika watu wameitanguliza sana hii dunia, wakaona kuwa yule aliyefunguliwa basi yule ndio apendwa, na yule ambaye amekunjuliwa amefinywa katika riziki na kudhikika huyu basi apendwi. La, si mizani. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Binadamu yuko hivyo, anapojaribiwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala akamkirimu akamneemesha, yeye husema Mola wangu amenikirimu bwana. Wengine hujisifu haswa, Allah amenipa hivi kwa sababu mimi ni kadha wa kadha, inma utituhu ala ilmin indi. Akawa anasibisha ile neema Allah aliyompa ni kwa uwerevu wake na kwa yeye mwerevu. Na haya si ajabu leo ukawasikia baadhi ya ndugu zetu wazungumza maneno kama akajiona yeye kwa sababu mwerevu kuliko wengine ndio Allah amemfungulia katika dunia. La, si hivyo, kwa sababu kama ni uwerevu ndio unaompa mtu riziki, wangekufa wanyama wote kwa njaa, sababu hawana akili, wangelikuwa wafa na njaa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala awapa riziki pia wanyama. Ndege mdogo yule, ukimuona ndege mdogo, Allah subhanahu wa ta'ala ampa riziki, si kwa sababu ana nguvu ama ana akili kubwa. Allah amemsaidishia njia zake za kupata riziki. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Na Allah anapomjaribu mja wake akampunguzia riziki yake, basi useme Mola wangu amenitia unyonge mimi. Kwa nini mimi? Na haya anayazungumza utamkuta mara nyingi ni yule asiyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake, yani kufar ndio wanaozungumza hivi. Kuwaona akifunguliwa basi yeye ni mtukufu, na akifinyiwa katika riziki aona yeye amelaaniwa. Kuna wengine wachukulia kuwa laaniwa, na ndio maana utaona wengine wakizungumza kuhusu ule umaskini ulioko Afrika, mfano sema Afrika bana walaaniwa. Nani anakuambia? Si hiyo mizani. Sema hao walaaniwa ndio wakafanya umaskini. Jiangalie wewe alaka yako na Allah subhanahu wa ta'ala uko vipi. Ikiwa alaka yako ni nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, basi usijali uwe tajiri uwe maskini, si muhimu hiyo. Waweza kuwa tajiri na uko karibu mbele ya Allah, naweza kuwa maskini ukawa karibu mbele ya Allah, naweza kuwa tajiri au ukawa na maskini na ukawa mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni matendo yako na alaka yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika asema ay laysa kullu man na'amtuhu fi dunya fahuwa karimun alayya. Ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala apatuambia sio kila niliyemneemesha nikamfungulia aina mbalimbali za neema basi mkadhania huyo ni mkarimu kwangu mimi, ni mtukufu. Wala kullu man qadartu alayhi rizqahu fahuwa muhanun ladayya, wala sio kila niliyemdhiki katika riziki basi huyo ni mtoevu kwangu mimi. La, wa innamal ghina wal faqr was sa'atu wad dhiq ibtila'un min Allah wa imtihan. Utajiri na umaskini, kukunjuliwa na kudhikiwa katika riziki ni mtihani Allah huwaonja nayo haya yote waja wake. Liya'lama ash-shakir min al-kafir was-sabir min al-jazi', ajulikane Mwenye kushukuru kutokana na yule mwenye kufuru. Ingawa yule aliyefunguliwa katika dunia kisha akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yani Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Uddatu Sabirin, anasema Uddatu Sabirin, ameeleza hili suala, ni nani mbora, tajiri mwenye kushukuru ama maskini mwenye kusubiri? Hapa kukavutana kweli kweli hapa, maulama wakavutana na maelezo matamu kabisa ameeleza pale, lakini wallahu aalam, mwisho wa kuisha waisha kuwa tajiri mwenye kushukuru ni mbora, kwa sababu ili jambo ni gumu sana. Atuwe tajiri alafu wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana na waitumia mali yako katika njia ya kheri. Na nyinyi muona mara nyingi ukiangalia utamkuta mtu ambaye alikuwa maskini akipewa utajiri basi usha aharibika, badilika. Ni ngumu sana kwa mtu ambaye yuko katika hali kama ile. Na hii ndiyo hali yani, kwa mfano mtu akaambia hebu chagua, wataka kuwa maskini mwenye subra ama wataka kuwa tajiri mwenye kushukuru? Niambieni mmoja hapa atachagua maskini. Kama kweli useme atakuwaje yule mbora? Nyinyi wenyewe mtachagua hiyo. Wewe wataka kipi katika hiyo mawili? Sasa hivi ukiulizwa wewe wataka kuwa tajiri mwenye kumshukuru Allah ama wataka kuwa maskini lakini una subra? Hachagua. Kila mtu hapa ataka tajiri. Machezo hii. Kila mmoja wenu atasema hivyo. Kumbe mwajua kikweli Allah akikufungulia katika dunia na ukawa wewe ni katika shakirin, hadhi neema adhima. Kwa nini? Kwa sababu katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kutumia ile mali yako katika yale yanomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tufahamu kuwa hii dini Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuinusuru asema nini? Bi amwalikum wa anfusikum. Kwa mali ina sehemu kubwa sana katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao Allah amewafungulia wakawa ni wenye kushukuru, watainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha. قال حفظه الله تعالى النوع الثاني. Kwa tumeona aina ya kwanza ya riziki, riziki ya abdan, ya miwili au ya miili. النوع الثاني رزق خاص. Kuna riziki ambayo ni khas. Hii ni riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea waja wake special. Wa huwa rizqul qulub wa taghdhiyatuha bil ilmi wal imani wal rizqi al halal alladhi yu'inu ala salah ad-din. Na hii ni riziki ya nyoyo, akaulisha ule moyo kwa ilmu, ikawa atafuta ilmu na iman, na akampa riziki ya halali itakayomsaidia katika kutengenea mwanadamu huyu katika dini yake. Wa hadha khasun bilmu'minina ala maratibihim minhu bihasabi ma taqtadhihi hikmatuhu wa rahmatuhu. Na hii ni hasa kwa waumini kulingana na daraja zao, na hii yaenda kulingana na hikma yake Allah na rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa waumini wote wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja, faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Kila mmoja katika daraja hizi amempa kwa kadri yake. Allah subhanahu wa ta'ala amlisha katika nini? Katika hii riziki khas. Wayutimmu subhanahu karamatahu lahum, na Allah subhanahu wa ta'ala hutimiza kuwakirimu hawa waja wake kwa riziki kama hii. Qala wamannahu alayhim biidkhalihim yawm alqiyamati jannatin na'im. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawafadhili na kuwapa neema ya kuingiza kesho akhira katika pepo yake, mabustani ya pepo yenye starehe itakayodumu. Qala Allah ta'ala waman yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada qad ahsana Allahu lahu rizqa, yani rizqihi Wale wenye kuamini na kutenda mema, Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika mabustani ya pepo yanayopita katikati yake mito, mito aina mbalimbali ambayo Allah pia ameeleza katika kitabu chake katika suratu Muhammad au suratu Al-Qital. Allah subhanahu wa ta'ala sema fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min 'asalin musaff wa anharun min 'asalin musaff wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Angalia mito hii ya maji ambayo hayavundi, sababu maji yakikaa mahali muda mrefu yavunda, haya hayavundi. Tena wana mito ya maziwa, kuna mito ya asali safi kabisa, hakuna kutiatia ndizi pale na kuua nyuki. Hapa duniani tuletewa asali, nyuki wanauawa, watu ati uone kwa kuna nyuki pale ndani. Na siku hizi kuna njia nyingine, wasema kama mtu auza asali, kuna jamaa alikuwa akitembeza tembeza, lakini sijui kweli ile, akiulizwa hiyo asali ya kikweli, atoa sura yake wakati alipokwenda kuchukua mfurafura, yani nyuki wanamuuma, ili ijulikane hii ni asali ya kikweli, sababu wanaumwa na nyuki. Na wengine wachukua nyuki wawili watatu waua, waweka juu ile asali, yani ujue ni ya nyuki. Kwani asali ya nani? Si ya nyuki siku zote. Kama mna vidudu vingine vitengeza asali ni vyenu hivyo, lakini jamaa wafanya nini? Wafanya ghushi. Na hata hiyo ambayo wewe waiona safi pia, wapi kwa wapi na asali ya peponi, yapita mito bwana ya asali, asali musaffa. Na huku kuna na mito ya khamr ladhatin lisharibin, pombe ambayo haileweshi wala kuumiza kichwa, ingawa ukiinwa hapa duniani, kesho peponi, hata ukaingia peponi huipati. Muislamu anayekunywa pombe kwa mfano afanya kabira, hii dhambi kubwa ya kunywa pombe hapa duniani, kesho haipati, haipati, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man shariba al-khamra fi dunya, yule mwenye kunywa pombe hapa duniani kisha asitubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atanyimwa kesho akhira. Pamoja na kuwa yeye atajiona yumo vizuri kabisa, si ati pamoja atakuwa amekataliwa ili atopewa, ataona ana upungufu, Allah atamridhisha kila anaingia peponi. Lakini kumbe kuna wenzake kule juu wapiga na mito pia nini ya khamr, ambayo haileweshi wala haimfanyi mtu akazungumza maneno machafu kama ilivyo khamri ya wapi, ya hapa duniani. Hii hapa ni izara tu, kunwa hii pombe hapa ni izara tu, kujitafutia aibu tu ndogo ndogo na kubwa kubwa, si ndogo ndogo tu. Maana utakwenda ujikojolee njiani, wengine ujinyia njiani, na maneno anayozungumza mtaani mpaka afike kule, mpaka watoto wote washamchukulia ni mtu wa aina gani. Uona akipita siku nyingine na akili zake, watoto wamchezea na zile alizokuwa akizisema wakati alipokuwa, mbona watoto hivi, hajui kama yeye yule alikuwa akisema vile. Tena uwe majengo huku utakoma, nakwambia kweli, huku pita tu, si tunaishi. Mlevi mwanzo nusra usipigwe mtobwe, sema hivyo. Kama watu wacheza mpira waweza kupigwa na mpira chini, kisha watu wacheka. Au ya nini ujitafutie adhabu hii? Dhiki. Hata wale kufaru wanaokunwa wao wajua ile dhiki wanayoipata. Na nyinyi muona kwa nini wao mara nyingi wa walevi sana? Kwa sababu ana dhiki katika moyo wake, aona akinwa ile ndio itamuondolea zile fikra. Maisha tandanka. Katika pepo bwana watu watapiga mvinyo, hakuna kuumwa na kichwa, hakuna kulewa, hakuna kuzungumza maneno ya batil, wazungumza vizuri tu, alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukisikia tajri min tahti al-anhar ni hivyo, katikati yake kupita mito ya aina mbalimbali kama hayo, na hiyo ni riziki bora kabisa Allah amewapa. Hadha dhikrun, qala ta'ala hadha dhikrun wa inna lilmuttaqina la husna ma'ab. Huu ni ukumbusho, hii Qur'ani ni ukumbusho, na hakika wacha Mungu wana marejeo mazuri sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Jannati adnin mufattahatan lahumul abwab, bustani za milele Adn, watabaki huko milele, zitakazofunguliwa milango yake kwa ajili yao. Kifika bana mlango wapita tu. Na kule mtu aweza kusema sasa watu wakiingia peponi watakujua vipi? Kila mtu atakujua kwao. Allah subhanahu wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Mpaka Ibn Mas'ud mmoja katika masahaba Ibn Abbas, Ibn Mas'ud akasema kuwa atakuwa yuwajua maskani yake ya peponi kuliko anavyokujua kwake nyumbani hapa duniani. Kuna mtu kweli kwake nyumbani apotea na ashazoea kwangu ni hapa, akujua kwake. Sasa huyu ndani ya pepo akujua kwa, yani waingia mara ya kwanza lakini ajua mimi kwangu mpale, yenda arafaha lahum, Allah atawajuza kule waliko andaliwa. Muttakiina fiha yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharab, humo watategemea katika vile vinavyotumiwa kutegemea, kama vile hapa mito ile na nini, utategemea matakiani. Wawe wanaagiza humo matunda mengi na vinywaji, lete ile, lete ile, lete. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, kuna watoto wazunguka pale, unachokitaka wakuletea, unachokitaka katika aina mbalimbali za matunda na nini, lete hii. Sasa wewe waweza kufikiria lakini labda wala alafu kule raha tu bwana, hakuna kusikia kuvimbiwa, hakuna dhiki, hakuna balaa, hakuna kulala. Unajua kulala nusu ya mauti, na katika janna hakuna mauti. Na Mtume sasa wala yanamun, hawalali bwana, fi shughulin fakihun, wako kwenye shughuli zao tu, waneemeka tu. Yani ukizungumza hivi wewe wakati mwingine kaa peke yako hivi, kisha uambie nafsi yako, hebu mfano uko katika pepo mwenyewe, waagiza utakacho, una wake zako kadhaa, sijui ngapi huko mpewa, una hiki una kile, janna arduha as-samawati wal ard, kisha nyamaza, kisha ujitie motoni hapo hapo, uiambie nafsi waonaje huku ama huku. Sasa wala zaqum na marungu na moto wa jahannam, wachomwa, wafanywa hivi, waambiwa hivi, wataka wapi? Huku ama huku? Ukishachagua ni huku, basi huku kwataka nini? Amali. Basi uiambie nafsi yako, basi waona huku na kukutaka huko kwenye starehe kwa hitaji kadha na kadha na kadha, kisha jibidishe katika amali, akwende bure kule. Ala inna silata Allahi ghaliya, ala inna silata Allahi aljanna. Ataka amal na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala akujalie katika watu huko. Kisha akasema wa indahum qasiratu at-tarfi atrab, na watakuwa pamoja nao wake zao wenye kutuliza macho, hirimu zao, rika zao, wawaangalia wao tu, hawaangalii kulia wala kushoto, wameandaliwa kwa ajili yao. Hadha ma tuaduna liyawm alhisab, haya ndiyo mlioahidiwa kwa siku ya hisab. Allah shawaahidi, nitawapa hii, fanyeni amali hii, nitawapa. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, hakika hii ndiyo riziki yetu isiyokwisha. Usione itakuja siku utasema hebu niletee zile zabibu, basi zinkwisha, wataka kitu kingine. Hakuna kitu kama hicho, haiishi ile riziki ya watu wa peponi. Qala وقد حذر سبحانه عباده من الانشغال برزق الدنيا الفاني عن رزق الآخرة الباقين. الله سبحانه وتعالى amewatahadharisha sana waja wake kutokamana na kushughulishwa na riziki ya kidunia ambayo tamam inshallah, riziki ya kidunia ambayo itaisha, akaisahau riziki ya akhira itakayobakia milele. Faqala subhanahu ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, kile kilichoko kwenu nyinyi kitaisha na kile kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala kitabakia milele.
Qala wa qala ta'ala bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, wengi wenu mnatanguliza maisha ya kidunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora zaidi bila shaka, na ndiyo itakayobakia milele. Wal aqilu la yashghaluhu rizqu ad-dunya wa in kathura 'anil ghayati allati khuliqa li ajliha wa ujida litahqiqiha wa hiya ibadatu Allah wa ikhlasu ad-din lahu. Na yule mwenye akili nzuri hawezi kushughulishwa na riziki ya kidunia hata ikawa nyingi kiasi gani, kutokamana na malengo ambayo kwa ajili yake ameumbwa, ameletwa hapa duniani kuyahakiki, nao ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia dini Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala subhanahu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa nipokeshe mimi katika ibada. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, Allah hataki kutoka kwetu sisi riziki wala hataki tumlishe. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Allah ndiye Ar-Razzaq anayetoa riziki mwenye nguvu subhanahu wa ta'ala. Kwa ni kama kutuambia msishughulishwe na jambo la riziki ya kidunia mukasahau yale malengo ambayo kwa ajili yake nimewaumba. Vile itakavyokuwa ile riziki ni nyingi katika dunia, isikushughulishe wewe na akhira yako. Na kwani utapungukiwa nini wewe? Allah amekufungulia katika dunia, ikawa itumie ile dunia yako kwa ajili ya akhira yako, na wala hukukatazwa. Hukukatazwa wewe kwa mfano kula chakula kizuri na wewe una uwezo, kuishi katika nyumba nzuri na una uwezo. La, bali Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu an yara athara ni'amihi ala 'abdihi, Allah yuwapenda kuona athari ya neema zake kwa mja wake. Kwa ikiwa Allah amekufungulia, usitafute gari zanga kila siku onekana barabarani linsimama lilifanyi kazi. Nenda kanunue gari nzuri. Allah akufungulia kununua gari nzuri, kwa nini ujitie dhiki? Na nyumba, nenda katafute nyumba nzuri kabisa ishi, ukatazwa. Kila kitu kizuri ambacho ni mubah kwako wewe ukukatazwa na sheria, tumia bila israfu. Vaa vizuri, kula vizuri, panda kipando kizuri, ishi vizuri, hupungukiwi na chochote. Na hivyo hivyo isikushughulishe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya akhira. Kuna watu bwana, subhanallah, amefunguliwa katika dunia basi ndo basi ajisahau kabisa bwana. Yani aweza kuwa na dereva wake wampeleka mpaka msikitini wamrejesha, hana kazi yani kubwa hivyo, na pia aende kuswali. Sasa hii itakuwa ni sababu ya maangamivu. Qala bal yaj'alu dhalika sabilan linayli ridha Allah wa bulughi jannati an-na'im, bali hiyo iwe ndiyo njia yake ya kupata radhi za Allah na kufikia katika mabustani ya pepo ya milele atakaokaa milele kule, ya neema aina mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala sema jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu 'ibadahu bilghaib, mabustani ya milele au bustani za milele alizoahidi Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman waja wake katika siri. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, hakika ahadi yake hapana shaka itafika wakati wake na atawapa. La yasma'una fiha laghwan illa salama, ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hawatasikia upuuzi kule isipokuwa maneno ya amani, salama tu, mazuri kabisa. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, na ndani ya hiyo pepo watapata umo riziki zao asubuhi na jioni. Na hapa imetumika neno asubuhi na jioni kwa sababu ndivyo ilivyozoeleka hapa duniani, muelewe. Lakini ndani ya pepo hakuna usiku, kwa sababu hakuna jua mwanzo, shams hakuna. Jua litatiwa ndani ya moto wa jahannam, waadhibiwe nalo watu wa motoni kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakuna usiku na mchana, yani kama hivi hapa masaa 24, kule ni starehe tu. Kwa hiyo nitumika hapa muelewe tu, yani kile kipindi watakachokuwa wakistarehe na starehe aina mbalimbali. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo tutakayowarithisha miongoni mwa waja wetu waliokuwa wacha Mungu. Ja'alana Allahu min ibadi almuttaqin wa awrathana bimannihi wa karamihi Jannati an-na'im innahu tabaraka wa ta'ala sami'un mujib. Subhanaka wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk.